Naitwa Aneti Jumbe Kaitaba, mzaliwa mkoa wa Kagera. Nimeolewa huko Zambia, sehemu moja inaitwa Lusaka. Bahati mbaya ni huyu mtoto wangu wa kwanza, nilibeba mimba ya pili vizuri na mume wangu. Baada ya kuja kujifungulia nyumbani, bahati mbaya mtoto akawa sio riziki, akaondoka. Nikampigia mwanaume simu kwa njia ya WhatsApp, akaniambia mimi na wewe tuachane, amekufa mwanangu, kwenu ni wachawi. Maneno mengi sana akaongea. Ni mwaka wa pili sasa tumeachana. Ukimpigia simu mtoto anaumwa, anakuambia na huyo zikeni. Ikawa ni maumivu kwangu, nikawa kama mweu, sielewi maisha, natamani hata kufa. Mama mmoja anaitwa Mama Baraka nyumbani ndiye alikuwa anamtia mama moyo na kunitia moyo, ndiye amefanya mpaka anakuja mahali hapa. Baada ya kufika mahali hapa, mume wangu nimepigia simu akanipigia kwa njia ya WhatsApp, sikutegemea mimi.
Amen. Mume wako akakupigia simu.
Nikampigia simu, nilienda pale Sheli nikamuomba mkaka mmoja alikuwa na simu kubwa, nikaweka namba. Baada ya kumtumia SMS akanipigia, tuliongea masaa mawili.
Mkakubaliana vipi? Mkaongea, mkahitimisha vipi?
Alisema anakuja nyumbani mwezi huu. Aliniambia nimwambie mama, kwa yote aliyosema mama msamehe. Alisema anakuja, yuko njiani.
Kuja kukuchukua.
Ndio.
Jamani, makofi na vigelegele. Katika jina la Yesu. Yesu anaweza hawezi? Mgeukie jirani yako muulize, je, ni jambo dogo hilo? Kumbe machozi yanayokutoka ni ya furaha.
Ndiyo mtumishi, ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakata tamaa.
Kabisa. Umeona miujiza hii?
Nimeona miujiza baada ya kuingia Kanani.
Bila maji wala mafuta.
Bila maji hata mafuta, imani tu ndio iliyonisaidia kwa sababu mume wangu nilikuwa nampenda sana.
Jamani, alikuwa anampenda sana mume wake. Wewe unampenda mume kiasi hicho? Piga magoti nikuombe. Kumbe mlipoongea alikutumia na hela?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Alinitumia 100,000.
Oh.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana naye.
Ndio. Ulikuwa unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijawahi kuokoka. Naomba mtumishi aniombee niokoke na kesho nibatizwe niwe mwana Kanani rasmi.
Amen. Weka jamani, mtoto umerudisha nini? Haya. Nitamwombea. Weka mikono yako juu. Na wewe unanitazama kwa YouTube, weka mikono yako juu kama huyu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni nani?
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba uniokoe.
Naomba uniokoe.
Tangu leo.
Tangu leo.
Sitaki dhambi tena.
Sitaki dhambi tena.
Narudi kwako Yesu.
Narudi kwako Yesu.
Kama mwana mpotevu.
Kama mwana mpotevu.
Nisamehe.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mbariki mama huyu na ndoa yake, kaifunge upya huyu baba aliyoko Zambia upesi arudi kumchukua mke wake. Kusiweko na vipingamizi wala uchawi utakaozuia jambo hili katika jina la Yesu. Kila mapando ya kuzimu tunayangoa. Mapango ya giza tunayangoa. Kila kama umevalishwa kaniki livue katika jina la Yesu. Bariki mtoto huyu akue katika imani ya wazazi wake, mapepo na majini ya hame. Nenda kwa imani ya Bwana.